Anaitwa Jane Wangechi Kagiri. Huyo ni kabila gani? Kwani mnaogopa? Huyo ni kabila gani? Lakini leo hii nasimama Ainabkoi kuwaambia kitu moja. Nimekuja kuwashukuru kwa kuchagua mtoto wenyu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na mimi nitaanza kwa kuongelesha watu wa media. Unajua kwa nini nawaambia asanti? Miaka 2 ama 3 iliyoisha, kila wakati kwa TV, Citizen, NTV, zote, KTN, walikuwa wanaonyesha vile Laikipia hakuna usalama. Ni ukweli ama sio ukweli? Leo hii mnaonanga Laikipia ikiongelewa kukosa usalama. Hiyo ni kazi ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Amerudisha usalama katika kaunti yetu ya Laikipia. Haikutosha, walikuwa wanasema juu ya usalama. Hiyo ametusaidia. Wakaona hiyo pia haijatosha. Wakaanza kuleta mambo ya ndovu vile inasumbua watu wetu. Leo hii wanaletanga. Juu pia ameweka fence ya kufungia ndovu ili ndovu zikae kwao na binadamu wakae kwao. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Hiyo ni kazi ama sio kazi? Kitu ya tatu, kutoka Kenya ipate uhuru. Sijui kwa nini tunadharauliwa kama Laikipia. Kutoka His Excellency Dr. William Samoei Ruto akuje, ndio Laikipia imepata soko yake ya kwanza kujengwa na serikali. Wamama wetu wamekuwa wakiuza kwa matope, saa hii ndio tumekumbukwa. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Niendelee ama nisiendelee? Sasa nyinyi nimekuja kuwapatia homework. Si mara nyingi mnatishwa, mnaambiwa mtoto wenyu hajafanya chochote. Tayari si nimewapatia point 3. Mtoto wenyu His Excellency Dr. William Samoei Ruto alipokuwa anafanya kampeni yake ya kukuwa rais, mimi nilikuwa namuona pahali anaenda Harambee anashikilia wamama, namuona pengine anaenda anashikilia kanisa. Mimi nataka kuwauliza wenye wanasimama kututukana na kusema one term, tafadhali hata nyinyi tunawakaribisha kiaste aste, msikuje mdomo tupu. Wamama wako na shida, vijana wako na shida, kanisa ziko na shida. Hata nyinyi kujeni mtuonyeshe ni nini hiyo mngefanya huko mbele ambayo hamfanyi saa hii. Ya mwisho kabisa, saa zile wanasema hakuna kazi imefanyika Kenya, mimi nataka kuwauliza swali. Kwani furaha yao ilikuwa watu wa Laikipia wakiuliwa na majambazi? Watujibu hiyo swali ili wasiendelee kudanganya Wakenya kuwa hakuna kazi inafanyika.